Kaka, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Baba, sio kuisapoti Yanga tu, mpaka timu ya taifa.
Si ni wazalendo namba mimi kama mimi hapa Akilimali Makame, mimi ni mzalendo. Yaani mzalendo wa nchi yangu. Chochote kinachotokea nchini kwangu, iwe nani anacheza, iwe nani anacheza, iwe Taifa Stars, lazima nije kuisupport kwa moyo wote kama hivi. Ninavyojitoa kwenye Yanga na timu zingine zinapocheza na timu za nje ndo ninavyojitoa mimi Akilimali.
3-1, unazungumziaje matokeo ya leo dhidi ya Jamhuri ya Kati?
Nimeona timu fulani bora sana. Ni yani tuna timu bora kumbe. Yani sema basi tu, yani unajua watu wanashindwa kuona vipaji, lakini sasa hivi naona wameviona vipaji. Hii ndio timu ya taifa. Wote natamani iwe hivi kila siku. Yaani mechi inayofuata tena wapange hivi. Mimi naamini kwa timu hii hapa popote pale sisi tunatoboa kwa Afrika hii.
Wamekuja wachezaji wa kigeni ambao hawaishi Tanzania, ni Watanzania ambao hawaishi nchini Tanzania, wanacheza mpira wa kulipwa huko Ulaya. Unawazungumziaje pia?
Wana kiwango kikubwa sana. Wameziba mapengo ambayo tulikuwa tunayo siku zote tunalia nayo kama nchi. Wamekuja kuziba mapengo na tumeona kiwango chao. Mimi natoa pongezi tu kwa walohusika wote kuita hichi kikosi. Ni kikosi kizuri, tumeona mpira mtamu, tumeshinda goli nyingi. Kumbe kuna sehemu tulikuwa tunafeli. Na hii sehemu nafikiri sasa mapungufu tumeshayaona. Hao waliocheza sasa hivi hawa watacheza kila siku hawa. Lakini ambao hawajacheza watasubiri kwanza nje kwa sababu inaonekana huwa wanatufelisha. Hapo nimeongea kindani zaidi, watu hawezi kunielewa. Nikianza kufafanua hapa tutakula dakika nyingi. Kwa hiyo wale waliocheza leo hawa ndo tunawataka wacheze kila siku kwa sababu wametupa goli tatu. Na si kushinda goli tatu kwa mara ya mwisho mimi sikumbuki. Hawa ndo tunawataka kwa wacheze tena. Kwanza ni vijana wadogo. Hatujaona umri wa miaka 28 leo si 30 hatujaona. Kwa ambao hawajacheza waendelee kutusubiri hivi hivi.
Pongezi ziende kwa nani sasa?
Kwa benchi zima la ufundi la timu ya taifa, kwa sababu wameita kikosi kizuri. Wale jamaa wana uwezo kuanzia wao na wachezaji waliowaita. Wamewachanganya na vijana wadogo wadogo akina Jobu, akina Faisali, akina Faridi. Tumepata timu moja bora sana wakiongozwa na Popa pale Mbwana Samatta. Umeona mpira uliochezwa leo, tumeweza kushinda goli nyingi sana. Kwa hiyo mimi nasema kikosi hiki kiendelee kucheza na kibarikiwe na kiende peponi. Na wale walioita timu hii ya taifa peponi moja kwa moja. Mimi naiona Taifa Stars inakwenda kuchukua hata ubingwa wa Afrika.
Nikushukuru sana.
Poa poa sana.
Sigeli, tunaliunga, mambo vipi?
Yes. Poa, mambo yanaendaje?
Sigeli, unatabasamu, unafurahi.
Yes, alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Hizi ni furaha za timu ya taifa pekee?
Yes, kwa sababu sisi ni wananchi wa taifa, tuko sambamba na mama, kwa hiyo tunamuunga mkono. Kwa hiyo tupo pamoja kama unavyoona hivi tumevaa jezi ya timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo tunasema tupo pamoja, tupo pamoja. Yes.
Unazungumziaje kikosi hiki kama kina mabadiliko mengi, lakini pia ushindi wa magoli matatu? Watanzania hawakuzoea raha hii, lakini sasa hivi wanayo.
Ya, hawakuzoea Tanzania na hawakuzoea pia kuona wazungu wakiwa kwetu.
Wazungu wetu.
Yani na sisi tuna wazungu. Hii bongo bwana, mambo ni mengi, mambo mazuri. Kwa hiyo niseme tu kila sehemu mkija kuangalia timu ya taifa mnakuta rangi nyeusi tu. Sasa hivi msishangae, wazungu wapo na mpira umepigwa, wameona burudani kina Messi. Mpira umechezwa mzuri, mzuri na imani kocha ameona mapungufu, anayafanyia kazi mechi zinazofuatia. Najua tarehe Jumanne, Jumamosi, Jumamosi tuna jambo lingine tena hapo. Jumanne tuna jambo lingine tena. Na hatupoi. Yaani hichi kipigo kinaenda kunazidi kila siku.
Kinapanda.
Yaani huko FIFA wenyewe unaweza 3, 4, 5.
Umeanza na tatu.
Kwa hiyo nakutana mwisho. Yaani mpaka FIFA wenyewe wakitoa zile linki zao zile.
Baba, tupo top 100.
Hatari, hatari nakwambia, hatari safari hii.
Segeli, magoli matatu unazungumziaje haya? Magoli matatu unaweza ukayapanga vipi? Lipi umelielewa wewe?
Mimi nasema tu kweli magoli yote ni mazuri, lakini goli la kwanza lilikuwa tamu zaidi. Lilikuwa bure, unajua goli linapigwa la faulo, alafu unaingia unaona kabisa kuna kitu, kuna ufundi umefanyika wa mchezaji. Zile kocha afundishi zile. Yani kocha afundishi tu upige hivi au penalty kufundishwi. Yani hivyo ni uwezo wako mwenyewe. Kwa hiyo mimi niseme tunawapongeza wachezaji, mmecheza vizuri na timu yetu hii ya taifa sasa hivi na imani ndio tulikuwa tunashika tu AFCON nini nini kiukweli kama ndio kuja kipindi hiki. I say
Baba ungechukua.
tungefika mbali, yani tungefika mbali, yani sasa tungefika mbali, mimi naamini kabisa. Na ile kichwa cha mwendo wazimu tumekifuta kuanzia sasa kwa sababu tunaanza tunamshona mtu tunavyotaka sisi sasa hivi.
Oa fresh mwanangu.
Shukrani sana.
Mzee tuungane mwanangu, vipi?
Shwari babu.
Kwema, ulinitambia kule unaambia bwana wewe timu ya taifa safari hii haishikiki.
Kwema mzee. Timu taifa iko vizuri.
Ulichokisema kimetokea.
Imetokea timu taifa iko vizuri na wachezaji wamecheza vizuri leo. Nawashukuru Mungu. Na natoa pongezi kwa uwezo walioonyesha leo ni mkubwa. Tujipange katika mechi inayokuja na Botswana, hivi tukita uwezo wetu pia vile tuendelee mbele. Na uwezo ambao ulionyeshwa leo, umeona nani Samatta vitu vimefanya leo vizuri. Yule bwana mdogo fullback pembeni pale.
Kaonyesha uwezo. Tunashukuru Mungu, timu iko vizuri.
Unafikiri tutafikia nchi ya ahadi kwamba tunaota kila siku kila siku bwana Tanzania ije kuchukua ubingwa wa Afrika, lakini hata kushiriki kombe la dunia?
Tukipambana kama hivi, tukipambana tusikate tamaa, tupambane, tuonyeshe uwezo. Kila kitu duniani kinawezekana.
Mwanzo mzuri.
Yaani kila kitu kinawezekana. Tukipambana vizuri, tukienda vizuri, tutafika mbali kunapotaka.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaua anatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.